لقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kama ilivyokuwa ada yenyewe ni ya kukumbushana. Mara zote huwa tunasema nafsi ni yenye kukengeuka sana. Kwa hiyo nafsi ni ya kuiangalia sana. Hapa tulipokuwa tunaswali tulishikamana au tumeshikamana sana na Allah azza jalla, lakini imani ya hapa tulivyokuwa tumesimama tena nyuma ya takbira ya imamu, zidio la imani lilikuwa ni kubwa sana, na zidio la imani lilikuwa ni lenye matumaini makubwa, na yeyote akatoka na imani kama ilivyokuwa nayo ndani ya swala, basi huyo amefaulu katika maisha haya duniani na amefaulu vile vile katika maisha ya akhera. Sababu kufaulu katika maisha ya akhera ni kufaulu kwanza katika maisha haya duniani. Kama maisha duniani kufaulu, na vile vile ufaulu katika maisha ya akhera utakuwa haupo. Utakuwa haupo kwa sababu wewe katika dunia yako uliikumbatia dunia ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliyekuumba wewe na aliyeiumba dunia na aliyeviumba hivyo ambavyo vinavyokuhadaisha katika hii dunia. Maisha haya duniani ni upumbavu mkubwa, ni upumbavu mtupu. Tena wanaopumbaika na hii dunia ni wale wasiomjua Allah. Ubora wa maisha ya akhera au maisha iliyokuwa mazuri ni maisha ya akhera. Ni wale waja ambao waliidharau dunia yao, waliisha kwa wema, wakafikiria kwamba akhera ndiyo maisha bora zaidi. Hao ndio wacha Mungu. Wacha Mungu mara zote huwa wanafikiria maisha ya akhera. Wako duniani lakini wanafikiria maisha ya akhera. Hao ndio wacha Mungu. Na hao wacha Mungu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasisitizia sana katika maisha ya akhera baada ya wao kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona haya maajabu yalivyokuwepo. Yaani hawa wameshamwamini Allah, hawa wana hofu na adhabu za Allah, hawa wana hofu na adhabu za Allah. Hivyo basi wameshika maisha ya Allah azza jalla. Kushika maisha ya Allah azza jalla ni kushikaje? Ni kuishi katika maisha ya wema, kuongea lugha nzuri, kusalimiana zako kwa wema, kusaidia mayatima, kusaidia wajane. Anasema Allah azza jalla katika hadithi al-Qudsi, albirru la yabla, wema hauozi, wema hauozi. Hawa ni wacha Mungu. Lakini pamoja kuwa na wacha Mungu wao, Allah amewasisitizia tena ndani ya Qur'an. Aya za waumini ambao ni wacha Mungu ziko nyingi mno kuliko aya za makafiri. Makafiri wao wanapigwa vibano na Allah azza jalla, wala hawabembelezwi. Lakini wacha Mungu baada ya wao kujitambua wanabembelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanabembelezwaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum wa Anazidi kukutanabaisha, anazidi kukwambia, anazidi kukuhofisha. Enyi ambao mlioamini, jamani, ukiangalia kitabu cha Risala Jana anaelezea aslul iman, ambao wanaelezea hawa waumini katika hali ya imani, katika hali ya imani. Aslul iman, asili ya iman, an taqida anna Allah ta'ala mawjud, ni kuitakidisha imani yako kwa kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni asili ya imani. Waumini mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, wa annahu ta'ala alwahid, na ambaye utukufu ni huyu mmoja. Mnaamini hivyo, la sharika lahu, hana mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala shabaha lahu, wala hana anashabihiana naye katika utendaji wake wa kazi, wala kamithlu shay'un, na wala hafananishi na kitu chochote. You can't let Allah in the imagination. You can't imagine whether Allah is in this circle. Yaani huwezi kumfanya imagination kwamba Mungu huyu Mungu si anaweza kuwa namna hii, huyu Mungu si anaweza kuwa hivi, huyu Mungu si ameenea dunia yote, huyu Mungu Mungu yupo katika arshi yake, amekaa katika arshi yake, kiti ndani ya arshi yake, ambapo katika arshi hiyo anaangalia each and everything, haachi hata mara moja. Ameweka walinzi wake, ameweka malaika wake wa kuandika yeyote yale ambayo wanayotenda, liwe dogo liwe kubwa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukasema hili ni jambo dogo unalolitenda la kumwasi Allah, linaandikwa ndani ya kitabu maalum, kitabu ambacho kisichopoteza kumbukumbu ya aina yoyote. Hata shari ukasema nimeshatoka kufanya jimai, ukakosea kuoga janaba, janaba ukalikosea, ukaona ni kitu kidogo, yauma tubla sarair, Allah atakufufua na hicho kitu kidogo unachokiona atakufufua nacho. Should have to be very careful. Lazima tuwe makini kweli kweli, sio mchezo, ndio tuipende pepo ya Allah azza. Hiyo ndio asili ya imani. Lakini hamjaishia hapo nyinyi waja wa Allah azza jalla, mkafanya implementation, mkaanza kufuatanisha, kufuatilizia hii imani. Tumemwamini Allah. Baada ya kumwamini Allah, what's the next? Nini kinachotakiwa? Tufanye implementation. Yani we should have to act according what we are reciting. Tufanye matendo sasa kutokana na haya ambayo tunayoyasoma. Matendo yenyewe ni kuishi kwa wema. Tukiishi kwa wema, tunakuja katika ibada ya swala. Tukija ndani ya ibada ya swala, mema yote yanaingia, yanakwenda kwa Allah azza wa jalla. Kwa maana hiyo, hapa tumekwenda na imani, then tumekwenda na practice ya imani ile, mambo ya mazuri ndio yanakwenda kwa Allah azza wa jalla. Kwa nini basi tuhangaike kufanya hivyo? Naongea na nyinyi watu wenye imani, wenye kuwa na hofu na Allah azza wa jalla. Hapo bado sijaongea na makafiri, sijaongea na wanafiki. Kwa nini mnahangaika kufanya hivyo? Naran kabla naran wa ahlikum, baada ya kufanya hivyo waambieni wale watu waliokuwa karibu yenu. Karibu yenu ni watu gani? Watoto wako, mke wako, jamaa zako, marafiki zako. Ndio maana nyinyi mkishatenda haya, nendeni mkawakamate wengine waje tujae. Kwa nini kila siku zinakuwa sura ni zile zile? Katika swala asubuhi sura ni zile zile, hakuna sura ngeni. Adhuhuri ni sura zile zile, hakuna sura ngeni. Alasiri sura zile zile, hakuna sura ngeni. Magharibi ni sura zile zile, hakuna sura ngeni. Isha sura zile zile, hakuna sura ngeni. Nyinyi waumini mnafanya kazi gani? Kwa nini?
Kutokana na moto, wakuduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu pamoja na mawe. Alaiha, hiyo moto huo, malaika, kuna malaika ghiladhu shidadu, malaika wakali wenye nguvu, la yaasuna Allah, malaika ambao hawana sifa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, malaika ambao wanafanya yale yaliyoamrishwa na Allah azza wa jalla, malaika ambao ukiangalia ni adhabu iliyojitosheleza. Hii ndiyo kazi tuliopewa waumini. Tusijisalimishe sisi wenyewe kwa Allah azza wa jalla. Hebu tuwashike na hawa walioghafilika na hawa waliopotea na hawa wanaotaka kupotea. Uzuri wa imani, mtu ukiingia ndani ya imani sahihi, ndani ya maisha ya Allah azza wa jalla, ukamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yako yote, ukaegemea kwa Allah, ukasema kwamba hii shari imetoka kwa Allah, hii neema imetoka kwa Allah, yote alhamdulillah ala kulli hali, na kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nauma mimi, wewe Allah, sina hela mimi, wewe Allah, maskini mimi, wewe Allah, fukara mimi, wewe Allah. Kwa nini Allah alituumba katika hali ya tofauti tofauti? Kuonyesha uwepo wake kwamba huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutokana na kwa kulijua hilo, sema mimi wacha nimwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niingie katika maisha ya kweli. Ukiingia katika maisha ya kweli, huna hofu na chochote kile katika maisha haya ya dunia. Ukiumwa unasema mimi nitapona, haya ni maradhi yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifiwa unasema ufiwaji huu ni kutoka kwa Allah azza wa Jalla, kuna mbadala baada ya kufiwa. Unasema maneno haya, haya maneno yanakupa faraja ya wewe kuendelea kuishi katika hii dunia. Makafiri hawana hayo, watu wasiomjua Mungu, manake hata Waislamu miongoni mwao wamo kafiri. Waislamu sio Uislamu, Waislamu kuna baadhi ya Waislamu na makafiri vile vile. Kwa tofauti yetu sisi na hawa wasioswali ni nini? Jina gani linalopatikana? Linapatikana jina la ukafiri, wamekufuru kwa sababu hawataki kuendana na maagizo ya Allah azza wa jalla, wamejitoa au wanajitoa wao wenyewe kutoka katika maneno ya Allah azza wa jalla. Na ndiyo maana tukiangalia fasiri ya maneno ya Allah azza wa jalla katika surati au niseme Alflami, tukianzia pale huko fasiri yake najua Allah azza wa jalla, na wala hatuwezi kuimaliza. Dhalika alkitabu, hiki ni kitabu, la raiba fihi, kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki Qur'an hii hapa ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Huda lilmuttaqin, ni mwongofu kwa watu wenye hofu na Mungu. Aha, kumbe hiki kitabu hakina shaka ndani yake, lakini ni mwongozo au ni uongofu kwa watu wenye hofu na Mungu. Hao watu wenye hofu na Mungu ni watu wa aina gani?